Ayo TV na millardayo.com na ripoti kutoka hapa msibani ulipo msiba wa Daisile Ulomi, mwanabiashara ambaye amefariki dunia. Mwili wake umekutwa leo hospitali ya rufaa ya mkoa wa Mwananyamala jijini Dar es Salaam, na hii ni baada ya kufariki dunia, na taarifa za kifo chake zimethibitishwa rasmi leo na madaktari wa pale Mwananyamala pamoja na polisi kanda maalum ya Dar es Salaam kupitia kwa kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Jumanne Muliro, naye amethibitisha pia kuhusiana na kifo chake na akisema kwamba ni kifo kilichosababishwa na ajali ya pikipiki ambayo alikuwa akiendesha akitokea Sinza kuelekea bandarini, na wanasema wanachunguza zaidi polisi kuhusu kifo chake hiki, lakini wanasema mwili umetambuliwa tayari na ndugu na umekutwa na baadhi ya majeraha yaliyotokana na ajali kwa mujibu wa kamanda Muliro. Tuko hapa msibani, ni maeneo ya mtaa wa Mikocheni jijini Dar es Salaam, na kinachoendelea hapa kwa sasa ni ndugu jamaa na marafiki na waombolezaji wengine wanaendelea kukusanyika hapa wakiendelea kuomboleza msiba huu. Mwili bado uko mochwari pale Mwananyamala, na pale ambapo taratibu nyingine za kiuchunguzi za kipolisi pamoja na familia zikikamilika utafikishwa hapa nyumbani kwa ajili ya taratibu nyingine kuendelea na masuala mengine ya maziko na vitu vingine. Bado hatujafahamishwa ratiba zaidi kuhusiana na msiba, lakini bado pia msemaji wa familia hajazungumza. Ametuahidi ya kwamba kesho atazungumza kama wao kwa upande wa familia watazungumza kuhusiana na huu msiba, kwa sababu mpaka sasa tumesikia tu polisi, tumesikia hospitali Mwananyamala na mamlaka nyingine, lakini bado hatujasikia familia inasemaje baada ya taarifa hizi za msiba, licha ya kwamba juzi tulipata nafasi, mimi nilifika hapa nyumbani tukazungumza na mke wa Ulomi akiwa anazungumzia vile ambavyo tukio lilitokea, na akaomba mamlaka na watu wamsaidie kupata sauti ili mumewe aweze kupatikana, na ndio vile amepatikana, lakini kwa bahati mbaya amepatikana akiwa tayari ameshafariki dunia. Kwa uchache hapa nikupitishe uweze kuona hali inavyoendelea katika eneo hili. Hakika ni majonzi na huzuni vimetawala katika eneo hili. Mungu alitoa na Mungu ametoa, jina lake lihimidiwe. Tuendelee kumwombea ndugu yetu Ulomi apumzishwe mahala pema peponi, amen. Mimi ni Bakari Chijumba.
Nyuzi hapa nimeumia na kioo. Kioo kimenichoma asubuhi, kwa hiyo yani nimeshona tu nimekimbia.
Rekodi namba.